Ya kimataifa. Haleluya.
Amen.
Pande salimie. Haleluya.
Amen.
Pande salimie. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi, na kwa wale wanijui naitwa James, yule tu vijana wenu tu. Praise the name of the Lord. Na niko na furaha sana siku ya leo kuwa pamoja nanyi na pia kubarikiwa. Praise and worship team, Mungu awabariki sana, na hata wale wengine Mungu awabariki sana. Mungu ako mahali hapa. Praise the name of the Lord. Unaweza dharau hiki chumba, lakini Mungu ako ndani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Watu wanaweza dharau sura ya kanisa hii, lakini Mungu ako ndani ya kanisa hii, na Mungu ako ndani ya watu wa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hii safari ni safari ambayo Mungu atatembea na sisi. Hakuna mmoja atawachwa nje, hata watoto wako hatawachwa nje. Wale watoto wa wengine wamebarikiwa, wewe Mungu asibarikiwe. Mungu anatupenda na mimi nawapenda. Kama kuna kanisa imenipenda mimi, haleluya, ni hii imenijenga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna watu nahisi wamenibariki, ni nyinyi. Nahisi mmenibariki na mmenifanya niendelee kujengeka, mnafanya imani yangu isimame. Mtumishi wa Mungu anafanya imani yangu iendelee kujengeka. Na Mungu najua ya kwamba hata tuwache siku moja hivi. Kuna jambo jema kwa kila mshiriki. Anasema atatupa kesho nzuri, atatupa kesho nzuri. Praise the name of the Lord. Mimi naona nimeona nimeliko kwa Justin kwa safari nyingi katikati ya wiki, lakini huo ni Mungu, lazima tuulize neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Hata kama tumetoka barabarani, lazima tuulize. Haleluya. Nimeajiriwa na Mungu. Mungu amekuajiri. Haleluya.
Amen.
Amekuajiri ufanyie kazi yake. Haleluya.
Amen.
Usiweze kufanya. Sitaongea. Bila Yesu hatuwezi enda mahali. Kwa hiyo siku ya leo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupenda na pia kwa wokovu na pia kwa kutulinda na kutupigania. Anapigana vita mingi usiku na mchana kwa ajili yako. Anapigana vita mingi kwa ajili ya mtoto wako huko shuleni. Watu wamejinua kutushusha chini, lakini Mungu yeye hasinzii, halali akitupigania. Praise the Lord.
Amen.
Kitu moja kinafanya nipende Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine wananidharau, yeye anang'ang'ana sana kuniinua. Wakati mwingine wanakupatia kukuua, yeye anang'ang'ana sana kukupa maisha. Wakati mwingine wanaleta masengenyo katika maisha yako, yeye Mungu anakupa neno. Haleluya, anakupa neno. Wakati mwingine wanang'ang'ana kubomoa, haleluya, yeye Mungu wangu anang'ang'ana kujenga. Haleluya. Wengine watakudharau, yeye ni Yesu Mungu wake. Mimi nitakutia nguvu hadi dakika ya mwisho, nitakutia nguvu hadi dakika ya mwisho. Wewe ni Mungu wewe, usijidharau, usijidharau, usijione wewe si kitu. Praise the Lord. Wacha tuombe na tuanze. Mungu Baba, nakushukuru kwa maana wewe Mungu wangu. Nakushukuru kwa maana unanipenda. Nakushukuru kwa sababu umekuwa umenilinda vizuri. Naomba siku ya leo utume Roho Mtakatifu aniongoze ili nikaweze kuleta neno ambalo umenituma. Mungu, tawala watu wako, maana ukiwatawala kila kitu itakuwa sawa. Ukiingia ndani yangu kila kitu itakuwa sawa. Tembea na watu wako, tembea na sisi, tukienda kuanza kusikia neno lako na kuhaleluya. Sifa na utukufu ni wako. Na Mungu na Mungu anakupenda na anakujali. Ndio maana.
Tumekusanyika mahali hapa. Wabariki watu wako watie na watetee, ubariki kazi ya mikono yao. Na katika jina la Yesu Kristo tunaamini kuabudu. Amen. Leo nitakuwa mfupi kidogo na mimi ya kwamba Mungu atawabariki. Siku ya leo, katikati ya wiki jana, nitakuwa nikiomba nikiombea Mungu mara tena kwa Mungu wako umenituma tena nilete neno lako. Na mimi nikamwambia Mungu, unataka nizungumze na watu wako, unataka niongee nini? Kwa maana mara nyingi watumishi wa Mungu wanapewa neno na Mwenyezi Mungu, niwaletee watu wako. Praise the Lord. Ndio maana Mungu akanionyesha akaniambia kwamba wewe mwanangu, nenda waongee na watu wangu, waambie wasinyamaze hata kama watakemewa. Haleluya! Usinyamaze hata kama utakemewa. Haleluya! Hiyo ndio kichwa yetu ya leo, usinyamaze hata kama utakemewa. Praise the Lord. Usinyamaze hata kama utakemewa. Haleluya! Katika Biblia Marko 10:46 ukiteremka, tunaenda kusoma Marko, Marko 10:46. Praise the Lord. Tunaenda kusoma hii ni somo ambayo kila mtu anaijua. Praise the Lord. Na kila mtu anaelewa. Praise the Lord. Leo tutaiangalia sana na ndipo tutafunga kichwa yetu, bali usinyamaze hata kama utakemewa. Praise the Lord. Mark 10:46 ukiteremka chini, the Bible says, wakafika Yeriko, hata walipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Akamwambia Yesu akasimama akasema, mwiteni. Haleluya. Wakamuita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Mwana wa Timayo ambaye ni Bartimayo alikuwa anaishi pale mji wa Yeriko. Praise the Lord.
Amen.
Tunayo sifa ya Yeriko, ya mji wa Yeriko. Katika mji wa Yeriko, Biblia inasema kulikuwa na laana ya Yesu. Praise the Lord. Na hapo ndipo mwana wa Timayo, Bartimayo alikuwa anakaa akiombaomba. Praise the Lord. Mwana wa Timayo alikuwa kipofu. Haleluya. Mimi naona alikuwa anang'ang'ana sana kimaisha. Praise the Lord. Naona alikuwa anang'ang'ana sana kuishi maisha bila macho, hapo ni kung'ang'ana sana. Praise the Lord.
Na alikuwa mwombaji. Biblia inasema Bartimayo alikuwa mwombaji. Praise the name of the Lord. Watu walimdharau sana. Haleluya. Inaweza fika kiwango katika maisha yako watu wakudharau sana. Praise the name of the Lord. Mwana wa Timayo ilifika wakati akajua ya kwamba mimi naona aliona wakati umefika watu wa. Praise the name of the Lord. Alikuwa anaishi akiendelea kuishi ya kwamba wakati mmoja nitakutana na Yesu na ataniponya. Praise the name of the Lord. Mtakatifu kwenda kumwita mwalimu wangu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu alikuwa na habari, hata kama hakuwa kumuona, alikuwa na habari ya kwamba Yesu anakuja. Praise the name of the Lord. Mwana wa Timayo akawa anahangaikia pale Yeriko. Haleluya. Haleluya. Akawa anahangaikia pale, si kuomba tu. Haleluya. Mateso ikiwa mengi sana, akihangaikia pale Yeriko. Hao watu walimwambia nyamaza, ni uwezekano wamemfanyia mambo mengi. Haleluya. Na ni watu walikuwa wanajua. Praise the name of the Lord. Haleluya. Yesu akiwa pitapita zake, akiwa na wanafunzi wake. Haleluya. Hakuwa na habari ya kwamba kama mwana wa Timayo angekuwa. Lakini kilichomsaidia mwana wa Timayo ni kupaza sauti yake. Haleluya. Alianza kupaza sauti yake. Haleluya. Mara nyingine tuko na shida na hatuombi, hatupazi sauti. Tuko na shida ambazo zimetushika, zimetubana, lakini hatuombi. Wale watu wako karibu na wewe wanakuambia nyamaza. Wengine wameambiwa wanyamaze, mpaka wakanyamaza. Mwana wa Timayo anaambiwa nyamaza, mpaka watu wako karibu na yeye. Haleluya. Yeye anaugua, anateseka, lakini wakati wa kupona umefika. Walimwambia nyamaza, lakini Bartimayo hakunyamaza. Hakuna shida, lakini wanaokaa karibu na yeye wanamkemea, wewe nyamaza, wewe nyamaza, uko na shida, unaomba kila siku, lakini wale wako karibu na wewe kila saa ni kukuambia nyamaza, wanakukemea, wanakukemea, wanakuambia nyamaza, wanakuambia nyamaza. Wanakuambia nyamaza. Kinachonifurahisha na Bartimayo ni kwamba waliomwambia nyamaza, waliomwambia nyamaza, hapo ndipo wanamwambia jitie nguvu. Hapo mbele wanamwambia mtu jitie nguvu. Unaweza kaa kipindi kigumu kwa sababu ya shida fulani imekufunga, na wewe uone ya kwamba Mungu anahitaji tu kusikia sauti yake. Hata kama shida ziko namna gani, wewe mwite Mwenyezi Mungu, wewe mwite Mwenyezi Mungu, hata wakikukemea, hata wakikukemea, ni ndio. Kuna watu lazima waamke, wakufunge, wakuzuie, wakukemee katika biashara zako, katika biashara yako ilikufa na unataka ianguke, kila kuja unakemewa. Wengine wale kukemea bado wanakuja utaingia kwa shida, unaweza kuona wale wanaokemea watu, usikubali kuingia kwa nchi yao.
Hatua ya kupitisha. Hata wengine tumeona wamepitishwa juu ya. Haleluya. Wengine wamepitishwa huku juu kwa sababu yao wanataka msaada. Biblia inasema kwamba Yesu Mungu ni muweza wa mambo yote. Naona kwa akili kwa alijua ya kwamba Yesu anaweza yote, na naona ni kama ndivyo hawa watanikemea, lakini sitanyamaza. Aliposikia ya kwamba Yesu, ya kwamba ni Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti. Anasikia Yesu anapita, haleluya! Alianza kupaza sauti yake, akaanza kuhisi ya kwamba yaani uponyaji wake uko karibu. Kuna shida, lakini wewe unahitaji msaada. Na wakati tu umeona mahali unasaidika, watu wanaanza Yesu aliposikia sauti, aliposikia sauti alisimamisha kwa mimi naona alizungumza kwa haleluya. Yesu akasimama akasema, Yesu akasimama akasema, Kuna watu huko nje marafiki wanaougua, wako na shida. Haleluya, tusiwakemee, bali tuwaite kwa Yesu, tuwaite kwa Yesu. Kwa Yesu haijalishi hiyo shida umezunguka nayo miaka ngapi, hasara unaozoea dunia, lakini familia yako inajua Yesu anaweza. Wanajua ya kwamba Yesu akikanyaga pale, Yesu akikanyaga katika familia yako, kila kitu kitabadilika. Yesu akikanyaga katika biashara zako, biashara zako hazitakuwa wanawake, bali zitaanza kunyanyuka. Wengine huko kazini wanakukemea usipewe cheo, lakini Yesu akishakanyaga, sio biashara yako iko chini, usio yaani usisikie maneno ya kukomoa. Alikemewa, amekana. Amekana, yeye anahisi ya kwamba ni Sauti, haleluya, kuna sauti haiwezi kupewa. Kuna sauti kwako. Yesu akisema mwiteni, haleluya, mwite huyo Mungu, huyo Mungu, mwite huyo Baba, mwite huyo Baba, mwite huyo Baba, hakuna wa kuikemea. Mwite huyo msichana, nataka kuita. Haleluya, tayari, hakuna mtu atakemea. Sauti ya mbingu ikiitana katika maisha yako, hakuna kupinga. Leo hii tumeitwa tufanyie Mungu kazi, iko lazima. Haijalishi watu wako namna gani, wanakukemea. Yesu anasema mwiteni. Yesu akasimama akasema mwiteni. Tumepewa kazi ya kufanya, tufanyie Yesu kazi bila ya kusikiza. Mtu amekuja kukwambia kwamba hata saa ingine wewe unasema watu wa huyu watu wengine wanapata usingizi, lakini yeye wewe unafikiria maneno. Haleluya! Usifikishe maneno. Yesu asifiwe. Na tukifanya watu wako wanaoenda unakutana na Yesu wako. Haleluya. Akamwambia inuka. Haleluya. Akamuita. Akachukua pesa yake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu, akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu akikuita, unamuuliza unataka nikufanyie nini? Yesu leo hii anakuuliza unataka nikufanyie nini? Wengi wetu hatuna kazi, wengi wetu Yesu afanyie mwanako mchana mmoja. Leo hii amenituma nikuulize, unataka Yesu akufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Watoto, mnataka Yesu awafanyie nini? Siku ya leo Yesu anauliza kanisa, mnataka Yesu awafanyie nini? Sasa unataka Yesu akufanyie nini? Jiite kama mkutano, ujue ni nini unahitaji katika maisha yako. Kuna Yesu anauliza, unataka nikufanyie nini? Kile Bartimayo alichosema ndicho kinachotaka. Unataka Yesu akufanyie nini? Mimi unataka Yesu akufanyie nini leo? Yesu ananiuliza, wewe change, unataka nini nikufanyie leo? Swali rahisi. Unataka nini nikufanyie leo? Bartimayo mpendwa alikuwa mstari. Unataka Yesu arejeshe familia yako, lakini umeenda. Wengine wanahitaji uponyaji, lakini hawaendi kanisa. Wazee wa kwanza anafanya huko akuje. Yesu anauliza, leo unataka nini akufanyie? Wewe ndio unajua, na hata mimi najijua. Jiite kama kitabu, ndio kweli ninataka. Ukiwa umekaa pale hakuoni. Yesu kile unachomtaka ndicho atakufanyia. Yesu akamjibu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Unaelewa vizuri, unaelewa maisha yako vizuri. Yule anayeelewa zaidi anakuuliza, unataka akufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, Leo anasema, anakuuliza kwanza, anasema tukuite, anakuuliza unataka nini nikufanyie leo? Ni leo siku hii ukimwamini Yesu unafanya kila ambacho unataka na atatenda katika maisha yako. Anayefahamu maisha yako vizuri anakuuliza unataka nini? Mungu amenituma nikuulize, unataka nini? Katika hiyo hali unapitia, unataka nini? Mwambie hata ni kama ni kazi Mungu, mwambie unataka kama ni amani unataka kutoka, mwambie sina amani. Yesu anauliza, mnataka nini niwafanyie? Usikemee wale watu. Yesu hata hawakuona Nataka kuona nafsi yako itapotea. Anataka kuinua kiwango kutoka kiwango cha chini hadi cha juu. Hautabaki kipofu tena, hautakemewa tena na watu. Ukiona hautakemewa tena na watu, Yesu akiitana, hautakemewa na watu. Ukiona hautateseka tena, ukiona hautabaki vile umekuwa, ukiona hautang'ang'ana tena mpendwa, ukiona hautakosa kazi, ukiona mambo itaanza kufunguka, kwa maana umemfuata Yesu. Bartimayo imani yake ikamponya na akamfuata Yesu njiani. Ukiona ukamfuata Yesu, utampenda Yesu, hautabaki vile, hautang'ang'ana tena, hautachekelewa tena, hautadharauliwa tena. Ukiona hakutakuwa na dharau, ukiona hautabaki vile umekuwa, ukiona watakwambia siku moja, ukiona dharau watakuwa, ukiona biashara yako itaenda juu, mwambie Yesu, nataka kuona. Bartimayo akamwambia Yesu, Bartimayo akamwambia Yesu, nataka kuona. Alipoona akamtaka Yesu. Yesu akikupa macho ya kuona, haijalishi ni vizuizi za aina gani umewekewa katika maisha yako, lakini Yesu anaitana hapo kizuizi. Wale macho yao yalifunikwa, Yesu amekuja kuwafungua. Wale waliochekelewa, Yesu akaja hautakuja. Wale wameona shida, wale wamekosa kazi, Yesu amekuja kuwapatia kazi. Siku ya leo Bwana Yesu anauliza,